Tumewakanda Uganda na tukawa mabingwa.
Wakanda Kenya bana.
Ni Kenya.
Waganda tulianza nao na mimi niseme kwanza nimefurahi sana na kuna funzo hapa pia, na ningependa nianze kuzungumzia kuhusiana na hili kwa sababu kama nakumbuka timu yetu under 20 Ngorongoro Heroes walianza vibaya hii michuano kwa kupoteza dhidi ya Kenya. Kwa kuna maneno mengi sana kwa sababu bahati mbaya sana sisi wa Tanzania sio watu ambao tunapenda kuambiana ukweli au tunapenda kupeana moyo, especially unapoona mtu labda ana kitu fulani amekikosea. Oh, hii timu haifai, hii timu vivi, hii timu vile, lakini mwisho timu yetu ya under 20 imekwenda imefanya mambo ambayo mimi nilikuwa nikitarajia vile, kwa sababu kwa ukweli TFF wameipa maandalizi mazuri sana na chaguo la wachezaji mimi nilikuwa naona ni chaguo bora kabisa, na kwangu mimi naona kama ndio preparation ya AFCON ya 2027 hapa kwetu, kwa sababu ukiangalia wale vijana waliocheza kwenye under 20 asilimia kubwa kama watakuwa wamejiendeleza, wale ndio watakuwa nguzo yetu sisi kwenye michuano ile. Kwa hiyo timu imefanya vizuri na imefanya mambo matatu makubwa ambayo mimi nimeyafurahia. Kwanza, wamewafunga Uganda ambao kwetu sisi hapa ndio walikuwa wanaonekana favorite kwenye zoni yetu, na Waganda wamekuwa wakiona kama sisi Tanzania hakuna lolote. Kwa hiyo wamewatwanga Waganda na wakati wakiwafunga Waganda wamewazuia kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo waliwafunga Waganda na kufuzu. Halafu mechi iliyofuatia ambayo ni ya fainali wakalipiza kisasi kwa Wakenya afu wakachukua ubingwa. Kwa hiyo vijana wamefanya vitu vitatu vikubwa sana kwenye michuano hii, na kwa kweli ni sehemu ya mwamko wa kuonyesha kwamba tunaweza tukaendelea kuwekeza kwa vijana. TFF tuwape maua yao, wamefanya kazi nzuri sana.
Wafungaji wa mabao ni Shehani kutokea Young Africans, lakini pia Florentino Mashaka kutokea Simba. Na hao wote ni vijana, japokuwa nafasi zao kwenye kucheza zimekuwa ingia na kutoka, isipokuwa Mashaka amekuwa na nafasi nzuri, kila anapopata nafasi amekuwa akifunga. Hii kwako nini neno lako kwa hawa vijana?
Kwanza mimi nisingetaka nizungumzie wachezaji wa Simba na Yanga tu kwa sababu nyie mawazo yenu ni Simba na Yanga. Lakini kwa nini hukumzungumzia Sabri? Sabri anacheza timu gani? Sabri sio Yanga, sio Simba, si ndio? Lakini mchezaji kwangu mimi ndio alikuwa na mvuto mkubwa tena kwenye hiyo michuano. Na amefanya makubwa, na wako wengi wamefanya makubwa kwenye michuano hiyo ambao hawatoki Simba wala Yanga. Hawa wanaotoka Simba na Yanga hakika wanatoka kwenye vikosi ambavyo vina unaweza ukasema yani ukubwa wa vikosi vyao unawafanya wao pia waonekane wadogo sana. Lakini hii inaweza kuwa sehemu ya kuwa convince makocha. Ingawa mimi sijawa well convinced na nani wa Yanga mtaji Shehani. Nimemwona kama ni mchezaji mzuri, he's talented, lakini sio yule mtu anayejituma sana. Bado anahitaji kuongeza juhudi ili kuthibitisha kile alichonacho, kwa mimi nilivyoona. Lakini Mashaka pia sio very talented player, lakini yule mchezaji a bull player, si ndio? Anayejituma, anapambana, ambaye hata kweli akikaa na mabeki mfano anaweza asifunge lakini akawasaidia, akasababisha wenzake wakafunga au akaichocha defense na kuwapa nafasi na wenzake kuweza kufanya vizuri zaidi. Tuna wachezaji wengi kwenye ile timu ukianza kutaja kwa mmoja mmoja. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba hii ni kengele kwa kuonyesha kwamba inawezekana kwa wao vijana kuja kufanya vizuri zaidi hata kuna upande wa klabu. Na sasa ni mtihani pia kwao, kwa sababu watu mara nyingi wanasema hivi, wale vijana wa under 20 wamekwenda wapi? Yani swala la kwenda wapi tuwaulize vijana wao wanaendaga wapi. Sisi tusiwaulize TFF wala klabu. Kwa wao ni kazi sasa kutuonyesha wanakwenda wapi kwa kujiendeleza, kwa kufanya vizuri zaidi kwenye klabu zao ili warudi tena kwenye timu ya taifa. Kwa sababu unaporudi kwenye timu ya taifa hata ya wakubwa ni lazima uonyeshe kitu. Hauwezi kuonyesha kitu kwenye Ngorongoro ndio ikawa mwanzo wa kuitwa Taifa Stars. Baada ya Taifa Stars ya Ngorongoro unarudi kwenye klabu yako, kule kwenye klabu ndio kaonyeshe au muonyeshe kocha wa Taifa Stars au kocha wa atakayekuwa kwenye timu ya CHAN aone kwamba ana kila sababu ya kukuita.
Sawa. Bosi, tuangalie dabi ya Kariakoo. Tumeshuhudia mchezo mzuri. Kwako ilikupa testa ya dabi ya Kariakoo, namna ulivyoitizama?
Yes, ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa ina ushindani, ilikuwa ina ujuzi. Umeona ingawa kuna vitu vilipungua, especially umeona kwenye shots on target. Yanga nafikiri kuwa na 4, Simba 3. Kwenye mechi yenye ushindani sana unatarajia kupata shots on target at least 8, 9, 10. Lakini kwa zote tu manake zilikuwa 7, ziko chini sana.
Inaonekana kwa kuna umakini sana, kila upande ulikuwa umejipanga kuhakikisha haufungwi. Na ndio maana tumeona bao lile ambalo limekwenda kupatikana ya dakika za mwisho, afu bao la kujifunga. Hakuna timu ambayo imemfunga mwenzake, kwa maana huyu alifunga, huyu alifunga. Inaonyesha kwamba umakini katika kuhakikisha watu wanatoka bila kufungwa, wakishinda au bila kufungwa iwe sare, ilikuwa ni mkubwa sana, na ni sehemu ya kila mpinzani kuonyesha kumheshimu mwenzake. Timu zote zilicheza vizuri na timu zote zilionyesha kwamba zilikuwa zinautaka ushindi, lakini kwa upande wa Simba unaweza kuanza kuona progress ya kikosi chao kwamba kikosi kinakuja, lakini wamekuwa na ugonjwa ule ule wa kushindwa kuutilize zile nafasi na kuzifanya kuwa magoli. Unaona nafasi ile ya Ateba mwanzoni, kama wangeweza kufunga pale huenda wangebadilisha mambo, ingekuwa tofauti. Lakini kwenye football ndio hivyo, huwezi kupata nafasi zote. Kwa hiyo generally ilikuwa ni mechi nzuri iliyokuwa inavutia.
Kipindi cha kwanza ni kama Simba litawala mchezo na watu wengi wakaamini huenda Simba angemaliza mechi kwenye kipindi hicho cha kwanza.
Nafikiri sasa kwa Simba nao wanapaswa kujifunza. Hata ukiangalia mechi ya Maujabiri wamefungwa bao la Max. Kipindi cha kwanza pia walicheza vizuri sana, lakini baada ya pale wanapotea na wanatoa nafasi tena kwa Yanga kucheza vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana sasa wakicheza vizuri basi watumie na nafasi.
Lawama zimeenda kwa refari Ramadhan Kayoko. Pande zote mbili zikiwa zinamlaumu, wengine wakidai penati, wengine wakidai goli lao la halali, kila mmoja akizungumza kwake. Kwa namna ulivyotizama, makosa ya kibinadamu au makosa ya kirefari yangeweza kutoa idadi kubwa ya mabao.
Ya mabao yangeweza kupatikana zaidi ya hilo moja. Na nafikia sio makosa ya kibinadamu, ni makosa ya kikayoko. Si makosa ya kibinadamu. Makosa mengine mimi najiuliza hata hapo upande huu nafikiri tunasikia watu wote wanamsema Kayoko, lakini kwenye ile nani yule Boka akimsukuma Kibu, akimgonga Kibu, ile assistant referee alikuwa hatua chache sana kutoka pale. Vipi hakuweza kuona? Angeweza kusema okay, nimepewa mgongo, lakini mguu anavyoinua kwenda kumgonga yule mtu si unamuona. Lakini referee alikuwa ubavuni. Maana anawaona wale wachezaji kwa ubavuni. Ni rahisi sana kuona. Kwa kweli sielewi kwa nini. Na inasikitisha sana ukiona referee wa kiwango cha referee wa FIFA alafu anashindwa kuchezesha vizuri dabi. Ni jambo la hovyo sana. Na mimi nikumbushe mfano, nakumbuka mechi ya mwisho aliochezesha Arajiga, nafikiri Simba sio kupoteza bao 5. Ulisikia kuna mtu anamlalamikia mwamuzi? Sasa nafikiri kwenye dabi inapendeza kufikia level hiyo kwamba watu wakichezesha timu wafungwe watoke wakiwa wameamini basi tumefungwa kutokana na nini? Na uwezo wetu, au kutokana na makosa yetu, au kutokana na udhaifu wetu. Lakini mwamuzi kuwa ndo amebeba lile nani lote la malawama, sio amefanya hivi, na ukiangalia vile vitu kwa vinaonekana. Sababu kitu kingine wamekizungumza ni red card ya Hamza, ambayo to be honest ilikuwa inatakiwa iwe, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi alivyofanya pale. Kwa hiyo haipendezi, na mimi sijajua labda waamuzi wanakuwa kwa sababu ni dabi hutaki kutoa penalty. Sasa mfano mimi nilikuwa nimeandika kwenye page yangu kwa sababu nilitamani kidogo kuona watu wanaropoka. Nikawa nimeandika nimesema Isaka Boka yule ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kucheza faulo mbili zilizosababisha penalty, lakini na zote hazikuwa penalty. Hakuna anaweza kanibishia. Hii ni fact, wote tunajua. Ile ya Kijiri ilikuwa ni penalty, lakini kwenye mechi hii pia hiyo ya Kibu ilikuwa ni penalty. Sasa shida ni nini? Kwa hiyo kuna kitu waamuzi wanapaswa kuja. Na mfano Kayoko amekuwa kila mechi ya Simba na Yanga anavuruga. Mechi ya Simba na Yanga. Sasa kwa nini na wenyewe lazima wampe? Waache na Kayoko asichezeshe hizo mechi, wampe mechi nyingine anazoziweza.
Kiwango cha Ateba, alizungumza mambo mengi kabla ya mechi, lakini pia tuliona bato yake yeye na Ibrahim Abdullah Bacca. Ilikufurahisha kwa namna moja ama nyingine?
Yaani Fry ilikuwa nzuri na walicheza vizuri. Baka alionyesha kama ni defender mzuri, lakini Ateba alionyesha kwamba ni mchezaji mzuri pia, including hiyo aliyoipata nafasi, maana yake alikuwa amemvuka Baka na alikuwa amemvuka Dickson, si ndio? Ikawa ni shida kwake kwenda kumalizia, lakini akafanya kazi nzuri sana GGDR. Kwa hiyo naye ameonyesha kwamba he is a striker na amefanya kazi yake vizuri, na mimi I hope Ateba ataendelea kwenda kufanya vizuri zaidi ya pale, kwa sababu binadamu tulivyo anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo ataangalia makosa yake, atarekebisha na atafanya vizuri, lakini ni striker ambaye hakupi nafasi ya kupumua. Na ndio maana hata wewe mwenyewe umesema kipindi cha kwanza Simba ilifanya vizuri, including hiyo mikimbio ya Ateba, kwa sababu inawafanya madefender wasitulie pale katikati na kutengeneza nafasi kwa wengine. Shida kwangu bado ni Ahua. Kafanya vitu alikuwa akiguswa tu akianguka na uangukia mpira na ukumbatia.
Yaani unajua, yani mpaka nilikuwa natania mtu naye angalia naye mpira sema huyu jamaa atakuwa kitinda mimba kwao. Kwa sababu ni mtu ambaye hayuko, yani sijui namuonaje. Alafu mpira uwezo kama umeucheza ukiwa umekuwa line line kama nani vile. Haiwezekani. Kwa hiyo ni nafikiri bado Simba watakiwa mfanyie kazi especially ya physique. He's a talented player, lakini mpira hauchezwi na talent peke yake. Kuna vitu vinajumlishwa kukufanya kuwa bora zaidi.
Kibu Dennis ni kama anawajulia Yanga, amefunga bao lakini ni offside, amesababisha penalti lakini maamuzi yeye ya kutafsiri kama penalti, lakini alikuwa mwiba mchungu kwa defender za Yanga. Unazungumziaje kiwango chake?
Mimi nafikiri Kibu ni mchezaji ambaye anatambua umuhimu wa hizi mechi za Simba na Yanga. Kwa maana ya kwamba unajua uhitaji wa mashabiki wako, na nafikiri Kibu ameendelea kuomba msamaha kwa vitendo, na anajua kila anavyozidi kufanya vizuri mashabiki wa Simba ataendelea kumuunga mkono na kumsamehe kilichotokea, ambacho sasa hivi inaweza mpaka sasa hivi nasema ameshamsamehe. Kwa labda anataka kuwafurahisha mashabiki wake, lakini ni mchezaji ambaye tayari kama unakumbuka alishanusa harufu ya Ubelgiji, kutamani kwenda Ubelgiji. Kwa maana yake anatamani kufanya vizuri zaidi ili aweze kupata ofa zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji utamuona ana malengo. Na mimi nikimwangalia Kibu namuona anachowaza zaidi ni kuondoka Simba na kuendelea zaidi, ambao kwa mchezaji ni vizuri zaidi. Lakini naona pia kama Kibu ataendelea kufanya vizuri alafu Mpanzu akaja akaingia kucheza pale, mimi nafikiri kwa Simba itakuwa msaada mkubwa sana kuwa na watu wa pembeni wote imara ambao wataweza kuisaidia timu yao.
Kiwango cha Joshua Mutale SGR,
Amecheza vizuri ile mechi na nafikiri ukiangalia mechi zote za ligi, kati ya mechi ambayo yeye ameanza kuonyesha kile kiwango chake, mimi naamini ni mechi dhidi ya Yanga. Kama kuna mtu pia amemuona hajacheza vizuri mechi ya Yanga, basi inawezekana macho kila mtu ana yake wake mawili na tunatofautiana tunavyoona.
Mzee Magoli alitaka kutikisa nchi kidogo baada ya mchezo kumalizika, akamuita Kamara mara mbili kwenye peji yake na akasema.
Ndio alisema anamuita mara tatu.